Chetu. Kwa nini asemi nipe chakula changu? Badala yake anasema chetu. Give us this day. Anasema us. Kwa nini sisi? Ina mambo mawili, sikiliza vizuri. Mungu anaunganisha Wakristo na wanadamu wenzake. Angalia vizuri jambo hili. Maana yake chakula anachotupatia sio wewe tu peke yako, na wanadamu wengine. Ndio maana ameeleza kwenye ile Mathayo 25 aya 35, na alikuwa na njaa walinipa chakula, alikuwa na kiu mlininywesha, nalikuwa uchi mlinivika, nalikuwa hivi mlifanya hivi. Wakasema mbona hatukukuona? Anasema mliowatendea hao mlinitendea mimi. Mungu anapotupa anatupatia pia na kwa ajili ya wanadamu wenzetu. Give us. Kwa hivyo nini maana yake? Mungu akikupatia maisha ni ili kupitia hicho alichokupatia wajue Yesu anawapenda. Kwa hiyo ni ombi linaloondoa ubinafsi kabisa. Jambo la pili, tupatie chakula chetu inamaanisha hivi, usitupatie cha wengine. Sikiliza vizuri. Mungu hatatupatia cha wengine. Ndio maana Mithali sura ile ya 20 aya 17, kile chakula cha udanganyifu, deceitfulness, anazungumzia corruption, ufisadi. Ufisadi maana yake unatumia chakula cha wengine, usitupatie cha wengine. Ndio maana Yesu anaeleza yule yeyote anayefanya hayo kwa ajili ya kuwakosesha wengine, anawaibia, anawafanyia udanganyifu, iwe ni serikalini, iwe ni kwenye makampuni, iwe ni mahala popote, ukichukua cha wengine, Yesu anasema hapana, mwambieni Baba, tutatumia cha kwetu unachotupa na sio cha wengine. Ndio maana Isaya, Mungu alimwambia wafundishe hawa wanafanya saumu lakini sio niliyoichagua mimi. Kwenye ile Isaya 58 aya 7, saumu niliyoichagua ni hii, kufungua vikamba vya uovu, kutowaonea wale wanyonge na kuwanyanyasa. Ameeleza kama tunasema Mungu tupatie riziki ya kwako, una hakika unachotumia ni cha kwako kweli ama ulidhulumu? Usitupatie cha wengine, tupatie hicho ambacho ni chetu. Tusitumie cha watu kuwanyang'anya. Ndio maana anasema wafanye kazi wale chakula chao wenyewe, chakula chako mwenyewe kinachotoka kwa Baba, na sio uwe mfisadi. Iko kwenye hiyo aya. Na ndio maana hata ukisoma kitabu cha Mithali sura 31 ile aya ya 27 anaelezea hilo hilo. Tupatie mkate sio wako. Yesu anasema no, sema wetu. Usipate shida kutumia na wengine wanaohitaji, ni wetu kutoka kwa Baba yetu. Unahusika kuconnect wewe na wanadamu wengine wajue Mungu anavyojali maisha yao. Na unapofanya hivyo usifanye ufisadi popote pale, ili usichukue mkate wa wengine. Lakini maana yake ni nini? Ukiishi kwa uaminifu, kwa uadilifu katika mahitaji ya kila siku, unatimiza utupe leo riziki yetu.